Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ba'atha ilayna sayyidana Muhammadan bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Wassalatu wassalamu ala hadha sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Kwa nasema hapa kwamba bahati nzuri mada yetu nilivyosikia hapa ni maadili mema. Baada ya kutambua uwepo wake mufti wetu wa Tanzania na walimu wetu wote akiwemo Sheikh Ali Muhiddin Mkogole, Dr. Alhadi Musa Salim, Sheikh wangu, Sheikh wa wilaya yetu ya Kinondoni, na mashekhe wote na hudhuri yote tukufu. Tuseme kwamba maadili mema ukichunguza vizuri utaona ndio hitajio kubwa kuliko mahitaji yote ya mwanadamu. Ni kwamba kipimo cha kuwa maadili mema ndio mahitajio namba moja ya mwanadamu ni vile ambavyo mwenye hayo maadili mema anayapenda, na asiyekuwa na maadili mema pia hupenda kujulikana kwamba ana maadili mema. Hakuna hata mmoja mwenye tabia mbaya halafu anayependa kusifiwa kwa tabia mbaya, hajawahi kutokea. Bali mwenye tabia mbaya hupenda ajulikanwe kwamba ni mtu mwema. Na ukimtambua mwenye tabia mbaya kwamba yeye si mwema, ukamsifu kwa hilo, ndio chanzo cha kugombana. Hii ni kuonyesha kwamba hili ndio hitajio nambari moja la mwanadamu, vile ambavyo ni hitajio linalohitajika kwa mwenye wema na mbaya. Kwa hiyo mada imenasi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye imamu wa tabia njema. Pale Qur'ani ilipomsifu ikasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Aya hii ambayo imeanza na kasam kwamba wallahi qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, sababu alamu ni lamu watatu lilqasam. Taukidi hii yaonyesha ukubwa wa jambo linaloelezwa mbele. Ndivyo alivyopita Ibn Ashur katika At-Tahrir wa Tanwir, siri ya at-taqdim, taqdimu at-ta'kid fi al-Quran, pale alipokuwa akifasiri inna a'tainaka al-kauthar. Itazame tafsiri hiyo ya At-Tahrir wa Tanwir, utaona siri ya kutangulia hizi taukidi ni nini? Ni kuonyesha kwamba liliokuwa mbele ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo katika ukubwa Mwenyezi Mungu aliotangazia ulimwengu wote ni kwamba wa kuigwa katika huu ulimwengu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hitajio hili na mengine na mengine na mengine, utakavyomfuata mtu mwenye tabia njema utapata mahitajio yako yote. Mwaka 570 miladia, mwaka aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Alitoka arrahibu mmoja. Ukisema arrahibu maana ni alalimu, ni mwanawazuoni azahidu aliyoipa nyongo dunia fi bani Israil, katika hawa na Israil, au muhassisu bitaurat wal Injil. Sasa mwanawazuoni huyo na mcha Mungu huyo wa kibani Israil huko mwaka 570 alitoka kutoka Sham, anaitwa Isa, akaja Maka. Alipofika mahala panapoitwa Marudh Dhahran, alipofika eneo hilo ambao siku hizi wanapoita Wadi Fatima, na iliitwa Wadi Fatima tangu karne ya 10, hapo Marudh Dhahran, akakuta watu Waarabu wamekaa, akawaambia maneno haya: yushiku an yulada fikum mauludan tadinu lahu al-arabu wa yamliku al-ajama wa hadha zamanuhu. Asema imekaribia kwenu nyinyi kuzaliwa mtoto, mtoto ambaye tadinu lahu al-arab, Waarabu wote watamtii, watamnyenyekea, lakini wayamliku al-ajama, na atawamiliki wasiokuwa Waarabu. Atamiliki nyoyo zao, atamiliki viwiliwili vyao, atamiliki mpaka akili zao. Na ndivyo ilivyo hivi leo ulimwengu mzima wanaomsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawaachi kumfuata na kuhusia kufuatwa sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hao ni hao watu wa Magharibi. Jana pale nilizungumza kitabu kinachoitwa Face of Muhammad. Wapenzi wa Mtume Muhammad, vizuri kukisoma kitabu hiki Face of Muhammad, kimeandikwa na John Tolan. John Tolan huyu ni Mwamerika, lakini alipomsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam kafuatana na wengi kuandika vitabu ambavyo manakibu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye kaandika idadi ya watu wenye akili sana duniani, wenye fikra pana, wanaokubalika katika dunia, namna miongozo ya Mtume ilivyoamiliki, miongozo ya Mtume ilivyomiliki akili zao, ikamiliki na nyoyo zao. Sasa huyu arrahibu anasema yushiku ayulada fikum mauludan tadinu lahu al-arab, tadinu lahu al-arabu wa yamliku al-ajama wa hadha zamanuhu. Kumekurubia wakati ambapo atazaliwa mtoto kwenu nyinyi, anawaambia wale Waarabu, Waarabu wote watanyenyekea na atamiliki wasiokuwa Waarabu. Ndio hao mpaka John Tolan wanaandika vitabu kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kuhusu maadili mema ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yuko mmoja kamwandika Mtume kwenye kitabu kinachoitwa The Islamic People. Asema Muhammad is a shining example. His character is pure and stainless. Kwamba Muhammad ndio mfano wa kuigwa, ndio nuru, ndio mfano ambao ni nuru. Tabia zake ni safi na hazina doa. Huwezi kumkuta mtu ambaye hana madoa katika huu ulimwengu isipokuwa ni Mtume Muhammad. Hii ndio ile kadhia wa yamliku al-araba wa hadha zamanuhu. Hapa sasa nini haja ya kumfuata Mtume? Huyu bwana katika mwaka 570 hajazaliwa Mtume Muhammad, akasema maneno haya: Faman adrakahu wattaba'ahu asaba hajatahu waman adrakahu wa khalafahu akhtaa hajatahu, atakayemdiriki na akamfuata basi kapata haja yake, na atakaye mdiriki na akamkhalifu ameikosa haja yake. Ulimwengu kama tulivyosema, mahitaji makubwa ni tabia njema, ni maadili mema. Soma wanaotutawala katika ulimwengu hivi sasa, tabia zao na mienendo yao na tamaa zao, utakuta tamaa kubwa ni kuwakandamiza wanyonge, kuwaonea wanyonge. Juzi juzi hapa wakubwa hawa ambao wanatusimamia ulimwengu, mmojawapo kaamua kwenda kumchukua rais wa nchi na mkewe, kwamba uingie kwenye nchi ya mtu umkamate rais na mkewe ufunge pingu kwenye nchi hiyo hiyo, alafu uondoke naye. Kisha unautangazia ulimwengu baada ya wiki mbili kwamba mimi ndio mtetezi wa haki za watu katika dunia. Ni kuonyesha kwamba ikiwa dunia itamuelemea asiyekuwa mtume, lazima itashindwa, kwa sababu haijaumbwa hivyo. Hii dunia ilivyoumbwa ni lazima iwe chini ya mwongozo na misingi na mafunzo ya Mtume Muhammad, ndio hii dunia ifaulu. Na ndivyo wanavyosema watu wote wa dunia. Kitabu On Heroes, kitabu kinachoitwa On Heroes cha Thomas Carlyle, anajibu tuhuma za yeye kumsifu sana Mtume Muhammad. Ni Mwingereza huyu, anamsifu sana Mtume Muhammad. Katika kujibu, mwenzangu huyo kunukuu vitabu ndio maana kantuza. Mungu akubariki. Sasa chukua hiyo kingine hicho On Heroes, kwamba anajibu tuhuma za Mtume Muhammad kusifiwa. Kwa nini wewe mzungu mwenye heshima kubwa, ni filosofa, ni saa, kwa nini wewe msifu sana Mtume? Thomas Carlyle msomeni, ni mtu mwenye akili nyingi sana duniani. Akasema, yes, the world today is in the dire need of a man like Muhammad to solve its complex problems. Dunia ya leo iko kwenye mahitajio ya dharura. Unajua, akisema hivyo mpaka leo tunavyozungumza, amesema hivyo baada ya miaka 141. Hivi leo ni mwaka wa 141 tangu aseme hivyo, karne moja na miaka 41. Sema yes, the world today is in the dire need of a man like Muhammad to solve its complex problems. Ni kweli dunia ya leo iko kwenye mahitaji ya dharura. Mahitaji ya dharura ni nzizo ya mtu kama Muhammad kutatua matatizo yake yote magumu. Hakuna complex problem, tatizo gumu katika ulimwengu wa leo kama maadili mema, kumpa haki anastahili haki na kuishi vile binadamu anavyotakiwa kuwa na uhuru wake. Ulimwengu umethibitisha kwamba wanaofuata vizuri mafundisho ya Mtume Muhammad ndiyo ambapo watapata. Ndio hapo Mwenyezi Mungu akasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kumepatikana kwenu nyinyi, kuna kwenu nyinyi kwa Mtume Muhammad kiigo kilichokuwa chema. Kwa maana yeyote utakayetaka kumuiga katika huu ulimwengu, muige Mtume Muhammad. Utamuigaje na humuoni? Msome, watu wahudhurie madrasa, wasikilize wadhi, lakini haswa kusoma, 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 ndipo utakapompata Mtume Muhammad vizuri. Yule bwana anaendelea kusema, wallahi kharajtu min ardhi khamrin khamril khamiri, Ila ardhi al-bu's wa shiddati wal ju'i atawakkau khuruja hadha an-nabiy fi hadha az-zamani. Sasa namwapa Mungu, nimetoka katika ardhi ya neema kubwa kuja katika ardhi hii ya Maka ya tabu, shida, njaa. Nataraji kutokea mtume huyu katika zama hizi, na mimi nataka atokee huyu mtume, na mimi niko kwenye mji ambao katokea mtume huyu. Ndio hiyo walahija bikhabarihi kullu hibrin khabiri wa fi hula husnihi ta, kwamba alizungumza walahija bikhabari, alizungumza habari zake, kullu hibrin khabir, kila mwanawazuoni wa Kiyahudi huko ndio hibri huyo, mwanawazuoni mkubwa, lakini anakusudiwa ni waliotangulia huko. Khabir, mjuzi mno. Wa fi hula husnihi, na katika uzuri, katika pambo la uzuri wake au sifa za uzuri wake, taha, alidangana, alisangaa, alitoshewa. Sijui sasa tutafsirije hapo Kiswahili kizuri kikaeleweka. Alipigwa na butwa, ndio kudangana, alipigwa na butwa, kwamba alishindwa cha kusema. Kwa hiyo tuna bahati kubwa. Kila mada hii maadili mema ni mada nzuri, Mungu awalipe kheri mlioiandaa, na sisi tujitahidini basi kila tunapo sisi wapenzi wa Mtume Muhammad, yani kila anayekuona iwe kitambulisho chako ni tabia za Mtume. Ukikaa mtu aone tabia za Mtume, ukisimama aone tabia za Mtume, ukenda aone tabia za Mtume, ukila aone tabia za Mtume. Mimi na wewe ambao twapenda kuwa wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisa yawm alqiyama ahasinukum akhlaq. Ndivyo anavyosema Mtume. Tumalize maneno hayo kwamba hakika kipenzi zaidi kwangu mimi, yani mimi ambaye mpenzi wangu zaidi, Mtume anasema, na atakayekuwa karibu na mimi sana siku ya Kiyama ni yule ambaye ni mwema wenu kuliko nyinyi wote kwa tabia. Tunaweza hili, tunaweza kuamua kuwa na tabia nzuri, tunaweza. Na Mwenyezi Mungu atupe maadili mema, atujalie tuwe wafuasi wa Mtume kwa tabia, kwa menendo yetu ya kila siku, dunia itanufaika na sisi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.